Je, ule uchumi ukipanda kule, huku kwetu haupungui? Kwa hivyo if you are trying to elevate a region's economical status, hapa kwetu panaanguka. Kwa hivyo lazima mutie akili. Pili, health status yetu inaanguka. Lazima muangalie jambo hilo. Karisa Nzai, hili jambo si la siasa. Tafadhali mshike shikio. Kama hatotusikiza sisi wa Pwani, ampigie simu Rais wa Amerika amuulize kwa nini ameiweka katika schedule 1, na ni kwamba imeshinikizwa, haitakikani kabisa, na ni moja katika kemikali inayoharibu vijana kwa ubaya sana. Aidha utatibika ama usitibike kabisa. Sheria ya pili nataka kumkumbusha Bwana Rais Mheshimiwa ni kwamba masala ya yeye kusikiza upande mmoja na akatoa moja kwa moja directive, conflict of laws article number 191, ameitumia section number 2, lakini hapo hapo katika hiyo sheria tunamkumbusha section number 4 inatupatia nguvu sisi kama watu kutoka county kuipinga ile section number 2. Section number 4 itatusimamia na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutatumia sheria ya Kenya kuipinga ile number 2. Namalizia katika sheria ya mwisho ambayo jambo ambalo limetuumiza sote sisi hapa katika Pwani, na kama vile yameelezwa hapa, kuna pesa ambazo zimetolewa. Tungependa a prioritize walimu, wale matabibu ambao wame strike, na kwamba amesikiza upande mmoja hajasikiza upande wa pili. Wito wangu kwa advisors, Karisa Nzai, wewe ni wa kwetu. Advisors kina David D, mumeangalia upande wa uchumi wa sehemu ile. Je, ule uchumi ukipanda kule, huku kwetu haupungui? Kwa hivyo if you are trying to elevate a region's economical status, hapa kwetu panaanguka. Kwa hivyo lazima mutie akili. Pili, health status yetu inaanguka. Lazima muangalie jambo hilo. Karisa Nzai, hili jambo si la siasa. Tafadhali mshike shikio. Naenda mara ya tatu, wito wangu kwa magavana wote wa Pwani na mzee wetu mpendwa wetu Waziri Aden Duale. Mashehe kutoka Northeastern wameungana na wote pia wataban na kuomba kwa niaba ya hawa wote waliokuwa hapa na wengine ambao hawako, zungumza na Mheshimiwa Rais, tafadhali atuweke kando na hili jambo, aliban kabisa, kama vile Mama Zamzam women rep wetu alivyosema kwamba ile stroke ulipoiweka kwenye communication ya jana haiko kule, basi haiko. Alafu mimi nakukumbusha mheshimiwa, sisi wa Pwani twajua dafu sinazi, ama nikukumbushe kule kwenu mrenda, sisi sukuma wiki. Kwa hivyo nawaeleza msiweke kitu hiki kwa kile, na ndio maana ukaona Wameru hawakubali masala muguka, hawakubali, ni Waembu ndo wanalitilia mkazo. Kwa hivyo nakuomba mheshimiwa, tafadhali, muguka ni sumu, na mimi najitolea kwa heshima ya wazee, mimi kama mwanasayansi najitolea masala haya ya kemikali, niko tayari kama vile yule deputy governor na senator walisema wako na report scientific evidence, mimi najitolea waje tupambane biri kwenye lab, tutoe na wao wasimame, tufanye test, chemical test na toxicology ya miraa ama ya muguka, alafu tuthibitishe, wao watoe yao na mimi nitoe zetu. Shukrani.